Angalia hii ni Langley Park, one of the Spanish walikuwa wanataka kupigana, jamaa amekunywa, lakini polisi alikuwa anataka kumshika, lakini amemwacha aende tu kwa sababu jamaa alikuwa yuko tungi. Hii ni Langley Park. Mwangalie jamaa anavyokatiza katikati ya njia ya treni mpya ambayo inajengwa, lakini polisi alimuona kama huyu ni amigo mwenzangu, alimwacha aende tu kwa sababu asije akamtafutia matatizo. So hii ni Langley Park ambao wa Spanish wingi huwa wanakuja kutafuta kazi hapa asubuhi asubuhi. Amigo hawa juu ya kutishana ICE, sijui wanakamata kamata, amigo still wana survive na huja hapa Langley Park every morning. Ukija kuanzia 5 6 o'clock in the morning, wao wanakuwekwa wanatafuta kibarua ambao day labor, na day labor ile unafanya kazi, unamaliza kazi, unampa hela yake hapo hapo, ndio hiyo wanaita day labor. Kwa wale ambao wanakuwa na kazi zao za hapa na pale, watu ambao wanataka kufanya kazi za chap chap, kazi ambazo huwa ni rahisi kwao na huwa unawalipa. Ukiangalia upande wangu ni polisi wale pale, umeona polisi kibao wanakuwa raundi, na sheria hapo ikifika 9 o'clock hawaruhusiwi kukaa katika hizo park, wanatakiwa wakae pembeni. Baadhi ya watu wanatishana sana kwa sababu hawako on field. Hawa ni wa vibarua tu na polisi wapo, wala hawashughulikii kabisa, ni kwa sababu si wahalifu. Wako hapa wanakuja asubuhi kuanzia saa 11 asubuhi kuja kutafuta kibarua. Kwa wale ambao wana shida zao, watu ambao wanataka kusaidiwa nyumba, wana vikazi kazi kidogo, hawa ndo watu ambao wanachukuliwa day labor, na ukimaliza kazi wanawalipa papo hapo. Na those people is not cheap like what you thinking. Wanafikiria na wanajua kazi. Ukiwapa labda tuseme kwa siku at least wanatengeneza kwa dala 200, unaenda kumfanyisha kazi anafanya, kwa sababu huwezi kumfanyisha mtu kwa dala 200 kwa siku, it's just like a day labor. Wao hawawezi kufanya kazi kwa dala 200 kwa kazi moja ambayo unaenda kumpandisha penti kwa mtu akujue. Wanaweza kufanya kwa dala 200, inaweza kwa ile kazi ya kila siku. It's not cheap like that. Alafu hawa walivyokuwa wajanja na kuwa wanaangalia accent. Ukiona Mwafrika then wanajua you are not mtu ambaye una pay, kwa sababu wanajua ukiwa Mwasia, Muhindi, wanajua kama wewe si mlipaji, ni cheap. Then you gotta what you pay. Ukipay cheap, you gotta what you pay. Ukiona kazi ni mbovu, ujue basi ndio hivyo tena, umepata kile ambacho umewalipa. Kupatana ni kawaida yao, au bwana una negotiate kazi kama painting, au bwana kama wood flow, kama any kind of job, unapatana halafu ndo mnakwenda kushirikiana kwa mkawa mnafanya kazi pamoja yani. Huyu ni Abu Shatri all the way up Washington DC, na hii ni Langley Park, Maryland nchini Marekani. Kwa wale ambao hawajasubscribe channel yetu, make sure you subscribe, like, share and hit the bell to get the notification kwa vipindi vijavyo. Nashukuru sana na tunawatakia kila la heri. Bushatri, producer Swahili Villa Online TV and American Swahili News. Ciao, bello, ama peace out.